بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa zetu za kawaida baada ya salati al-maghrib, na tutarakizi zaidi katika darasa yetu ya al-aqida kwenye kitabu al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi al-husna cha al-Imam al-Alim al-Allama al-Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Tulikuwa katika sehemu ya khatima, kwa insha Allah tutamalizia au tutaendelea nayo sehemu hiyo mpaka kufika mwisho wake. Naam, yaqulu al-musannif al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala: وقال الشيخ محمد أمين الشنقيطي في تفسيره أضواء البيان صفحة 19 و300 في الجزء الثاني على تفسير آية استواء الله تعالى على عرشه. أمسما الشيخ محمد أمين الشنقيطي رحمه الله تعالى katika tafsiri yake ambayo jina lake inaitwa Adwaul Bayan fi Idahi al-Quran bil-Quran, katika safha ya 319 ya juzu ya pili kwenye tafsiri ya aya ya istiwa'u Allah ta'ala ala arshi, kuwa Allah yuko juu ya arshi yake. Na hii ni kwa kuzingatia chapa ya Alamul Kutub al-Ilmiya, ndio juzu ya pili ukurasa wa 319. Aya hiyo ambayo anaizungumzia allati fi surati al-A'raf, ambayo iko katika suratul A'raf. Hiyo aya ya istiwa iko katika suratul A'raf. Baada ya kuitaja aya hiyo, maelezo yaliyo chini ya aya hiyo, akasema Sheikh Muhammad, yani Amin Muhammad Amin Ash-Shanqiti rahimahullah, i'lam, fahamu, i'lam, jua, annahu ghalita fi hadha, kwamba mambo yalivyo wamekosea katika tafsiri au katika hili, anakusudia katika maana ya hili. I'lam annahu ghalita fi hadha, fahamu kwamba mambo yalivyo wamekosea katika hili. Khalqun la yuhsa kathratan, viumbe ambavyo havidhibitiwi kwa wingi, kwa maana viumbe wengi wamepotea katika hili, na kusudia wanadamu. Min almutaakhirin, katika wale waliokuja nyuma, yani wale waliokuja baada ya 400, baada ya kuanzia karne ya 5 au kuanzia karne ya 4, wengi katika waliokuja nyuma, na hasa wanakusudia kuanzia karne ya 4 ya kina Al-Juwaini na waliokuja baada yao, au karne ya 5, 400 na kitu, karne ya 5. Kwa hiyo anasema ufahamu kwamba wamekosea katika hili viumbe wengi ambao hawadhibitiwi kwa wingi, min almutaakhirina, katika wale waliokuja nyuma. Fazamu anna adh-dhahira almutabadira as-sabiqa ila alfahmi, wakadai kwamba dhahir ile yenye kwenda inayokuja haraka yenye kutangulia katika fahamu, min maana alistiwa'i wal yadi mathalan, katika maana ya istiwa na maana ya yad, yani kwa mfano fil ayati alqur'aniyya, katika aya za Qur'an, huwa mushabahatu sifati alhawadith, ni kufanana na sifa za viumbe. Wao wakaona kwamba dhahir ambayo inafahamika haraka katika fahamu za watu, ikisema istiwa kwamba arrahmanu ala al'arshi istawa, basi moja kwa moja inafahamika ni kufanana Hiyo istiwa'u Allah ta'ala ala arshihi ni kufanana na istiwa'u al-makhluq ala dabbatihi au ala arshihi au ala saririhi, ni kama vile kuwa kiumbe kuwa juu ya mnyama wake au kipando chake au kitanda chake. Yani wao wanaona kwamba hiyo ndio dhahir inayokuja kwa haraka katika akili, wamedai hivyo. Na inaposema kwamba Allah anao mkono au anayo mikono, wao wanasema maana ambayo inakuja kwa haraka katika akili ni kuwa huo mkono wa Allah ni kama mkono wa nyuki au kama mkono wa nzi, maana ndio viumbe hivyo. Wao wanaona kwamba hiyo ndio maana ambayo inakuja kwa haraka katika akili. Waqalu, na wakasema, yajibu alaina an nasrifahu an dhahirihi ijma'an, kutapasa au kunapasa juu yetu kuipondoa hiyo maana, kuitoa nje ya dhahiri yake kwa maafikiano ya watu wote. Inapasa juu yetu kuipondoa hiyo maana, kuitoa nje ya dhahiri yake kwa maafikiano ya watu wote. Kwa hiyo tubidi tufanye hivyo, tusikubali kuthibitisha kile ambacho kinakuja kwenye akili zetu. Ile maana ambayo inakimbilia kwenye akili zetu ile sisi tuipinge, tulete maana nyingine. Qal, akasema Sheikh Muhammad Amini Ash-Shanqiti rahimahullah, wala yakhfa ala adna aqil, wala haijifichi kwa aliyekuwa na akili ya chini kabisa, haijifichi hata kwa yule mtu ambaye aliye chini kabisa kwenye akili yule, haijifichi kwake anna haqiqata maana hadha alqawl, kwamba hakika ya maana hii ya kauli hii, hakika ya maana ya kauli hii ya kusema kwamba dhahiri ni ile ambayo inafahamika kwa haraka katika akili, au dhahiri inayofahamika kwa haraka katika akili ni kufanana hizo sifa za Allah na sifa za viumbe. Kauli hii haijifichi kwa mtu mwenye akili kwamba hakika hasa maana ya kauli hii anna Allah subhanahu wa ta'ala wasafa nafsahu fi kitabihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu nafsi yake, unaweza kusema hivyo, au amejisifu yeye mwenyewe, ameisifu nafsi yake katika kitabu chake, bima, kwa jambo ambalo dhahiruhu, dhahiri yake, almutabadiru minhu, yenye kuja haraka katika hiyo dhahir, asabiqu ila alfahmi, yenye kutangulia kwa haraka au yenye kutangulia katika ufahamu, alkufru billahi ta'ala, ni kufru billahi ta'ala. Yani Allah amejisifu kwa jambo ambalo dhahiri yake ni ukafiri. Hakika hasa ya maana ya maneno yao haya, wanataka kutuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu katika kitabu chake kwa ile dhahiri ambayo iko katika kitabu chake, dhahiri yake hasa ni ukafiri. Pale anaposema Ar-Rahmanu ala arshi istawa, aya hii ukiichukulia kwa ile dhahiri yake, huu ni ukafiri. Wao wataka kutuambia hivyo. Wasema Allah subhanahu wa ta'ala, bal yadahu mabsuutatan ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Zote hizi ni aya dhahiri yake isipokuwa ni kufru. Tajri bi a'yunina ni ukafiri. Wajaa rabbuka ni kufru dhahiri yake. Wao wanatuambia hivyo, ndio hakika ya maana ya maneno yao. Naudhu billahi min dhalik. Al-kufru billahi ta'ala anna Allah wasafa nafsahu fi kitabihi, kwamba Allah ameisifu nafsi yake katika kitabu chake, bima dhahiruhu, kwa jambo ambalo dhahiri yake, almutabadiru minhu, yenye kuja haraka katika hiyo dhahir, asabiqu ila alfahmi, yenye kutangulia katika fahamu, alkufru billahi ta'ala, ni kumkufuru Allah aliyekuwa ametukuka. Walqawlu fihi bima la yaliqu bihi jalla wa ala, na ni kumsemea katika hilo kwa lile ambalo halilingani na yeye jalla wa ala. Yani ukikubali kusema maneno hayo utakuwa umemsemea Allah kwa jambo ambalo halilingani na yeye, ukisema hiyo dhahiri ya hiyo Qur'an au dhahiri ya Sunna. Kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam alladhi qila lahu wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameambiwa na tumeteremsha kwako wewe dhikri na tumeteremsha kwako wewe wahi, yani Qur'an. Baadhi ya ahli ilmu wanasema dhikri ni wahi kwa maana Qur'an na Sunna, na tumeteremsha kwako wewe wahi, kumbusho, ili wabainishie watu kile kilichoteremshwa kwao. Lam yubayyin harfan wahidan min dhalika, wataka kutuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameteremshwa aya hii hakubainisha hata harufu moja katika hayo, pamoja na kwamba kateremshiwa aya kumwambia kwamba waanzalna ilaika dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, lakini hakufanya kazi hiyo. Wao watakutuambia hivyo kwa maana kwamba kazi imemshinda. Naudhu billahi min dhalik. Maa ijma'i man yu'taddu bihi min alulama'i, pamoja na ijma'i, maafikiano ya wale ambao huzingatiwa miongoni mwa wanaozuoni, ala annahu sallallahu alaihi wasallama, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam la yajuzu fi haqqihi ta'khiru albayan an waqti alhajati ilayhi, haijuzu katika haki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchelewesha ubainifu nje ya wakati wa kuhitajiwa kwake. Hii ni kaida mutarida na wala haina shaka ndani yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama la yajuzu fi haqqihi ta'khiru albayani an waqti alhaja ilayhi, haijuzu kwake yeye kuchelewesha ubainifu. Jambo linahitajika ubainifu, alibainishe kwamba hapa watakiwa ubainishe hukumu yake sasa hivi, alafu aliache jambo lile aseme nitalibainisha mwakani au baadaye. Hiyo haijuzu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akafanya taakhiru albayan ila waqti alhaja, akachelewesha kubainisha mpaka wakati wa kuhitajia. Lakini au wakati alhaja, akaepusha nje wakati wa haja, wakati wanahitajia watu, yeye anakaa kimya. Hilo halijatokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mambo ambayo alitakiwa yabainishe katika uhai wake ni jambo linalomhusu Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake na sifa zake. Haiwezekani kuwa yeye anaondoka hapa duniani alafu jambo hilo hakulibainisha. Hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo anasema hapa, ma ijma'i man yu'taddu bihi min alulama'i, pamoja na ijma'i, maafikiano ya wale ambao huzingatiwa katika wanaozuoni, wameafikiana juu ya nini? Ala annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam la yajuzu fi haqqihi, haijuzu, haifai katika haki yake, taakhiru albayan, kuchelewesha ubainifu, au waqti alhajati ilayhi, kuuepusha na wakati wa kuhitajiwa huo ubainifu. Hilo jambo haliwezekani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ahra, na lilikuwa hakika zaidi ya kubainishwa, fil aqaidi, katika mambo ya itikadi. Wa ahra, na ilikuwa hakika zaidi, ilikuwa na haki zaidi ya kubainishwa, fil aqaidi, ni katika mambo ya itikadi. La siyama, hasa hasa, ma ni yale mambo ambayo dhahiruhu almutabadiru minhu, dhahiri yake yenye kuja haraka katika hayo, alkufru wadhalalu almubin, hasa hasa mambo ambayo dhahiri yake ni ukafiri na ni upotevu wa wazi. Angetwambia kwamba hili jamani, msiliamini hivi, sio dhahiri yake hivi, yani msichukue hii dhahiri yake, hii dhahiri yake mkishikamana nayo hii ni kufuru, hii hapa msiamini hivi, msiamini hii kwamba Arrahman al-Arsh istawa kwa maana ya dhahiri yake. Hapana, huu ni ukafiri ukiamini hivi. Hili lilikuwa na haki zaidi ya kubainishwa. Hatta jaa haulai aljahalatu, mpaka wakaja hawa wajinga, min almutaakhirin, katika waliokuja nyuma. Fazaamu anna Allah atlaqa ala nafsihi, wakadai kwamba Allah ameita nafsi yake, ameipa nafsi yake alwasfa, wasifu, bima dhahiruhu almutabadiru minhu la yaliq, kwa lile ambalo dhahiri yake yenye kuja kwa haraka hailingani. Mpaka hawa walikuja baadaye wakaja wakadai kwamba Allah amefanya itlaq, yani amejipa yeye wasifu yeye kwa nafsi yake kwa jambo ambalo dhahiri yake ni ukafiri.
Jambo ambalo dhahiri yake hailingani na yeye subhanahu wa ta'ala. Pia wakadai wanabii sallallahu alaihi wasallam katama anna dhalika adh-dhahira almutabadira kufrun wa dalal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameficha kwamba hiyo dhahiri yenye kuja haraka ni ukafiri na ni upotevu. Pia wanadai hilo, yani hii ni ala lisani halihim, kwa sababu lisanul hal afsahu min lisani almaqal, lisani lugha ya hali inakuwa iko wazi zaidi kuliko lugha ya maneno. Mtu anasema mimi sisemi hivyo, lakini ile sanii yake na mwenendo wake na maslaki yake anayokwenda ni kwamba anasema hivyo. Ukisema kwamba hili Mtume swalla salam hakulibainisha au huu ni ukafiri huu, tuache hii dhahiri twende katika tawili. Kwa nini Mtume swalla salam hakulibainisha hilo? Je, Qur'ani dhahiri yake ni ukafiri? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameificha hiyo dhahiri yenye kuja haraka, na hali ya kuwa dhahiri hiyo ni kufuru na ni upotevu. Yajibu sarfu lafdhi anhu, unapasa kulipondoa lafdhi na tamko, kuliepusha na maana hiyo. Wa kullu hadha min tilqa'i anfusihim, na yote haya ni kutoka kwenye nafsi zao. Yani madai yote hayo si kwamba wana aya au hadithi ya kukuthibitishia hilo, la, ni wao tu wenyewe wameamua hivyo kwenye nafsi zao. Wa kullu hadha min tilqa'i anfusihim, na yote haya ni kutoka kwenye nafsi zao. Min ghairi i'timadin ala kitabin au sunna, pasi na kuegemea juu ya kitabu au sunna. Subhanak, ninakutakasa kukutakasa wewe na kila upungufu. Hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi mkubwa. Wala yakhfa anna hadha alqawla min akbar ad-dalal, na wala haijifichi kwamba kauli hii ni katika upotevu ulio mkubwa zaidi. Wa min a'zami al-iftira'i ala Allah azza wa jalla wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na ni katika uzushi mkubwa wa kumzulia Allah azza wa jalla na kumzulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walhaqu alladhi la yashukku fihi adna aqil, na haki ambayo haitilii shaka yule aliyekuwa yule mwenye akili ya chini zaidi. Anna kula wasfin, na kwamba kila wasifu ambao wasafa Allahu bihi nafsa, Allah amejisifu kwa yeye mwenyewe, au wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au mtume wake sallallahu alaihi wasallam amemsifu kwa wasifu huo. Fadhahiru almutabadiru minhu, dhahiri yenye kuja haraka katika lafzi hilo au katika dhahiri hiyo, asabiqu ila fahmi man, yenye kutangulia katika ufahamu wa yule ambaye fi qalbihi shay'un min al-iman, kuna katika moyo wake kitu katika iman. Ila fahmi man, kwenye ufahamu wa ambaye fi qalbihi, kuna katika moyo wake shay'un min al-iman, kitu katika iman. Huwa tanzihu tam, ni kutakasa kulikotimia, an mushabahati shay'in min sifati alhawadith, na kufanana na kitu chochote katika sifa za viumbe. Hawadith tunafsiri viumbe, vitu vilivyozuka, kwa maana viumbe. Yani kwa mtu mwenye imani ya kweli ambaye ana imani ya kweli katika moyo wake, akisoma tu Arrahmanu ala al-arshi istawa, akisoma bal yadahu mabsutatan, akisoma wajaa rabbuk tajri bi a'yunina, na mfano wa ayat katika hizo, katika aya, mfano wa hizo aya katika sifati, dhahiri inayomjia ni kumtakasa Allah kuwa amefanana na viumbe, kuzitakasa sifa zake kufanana, kuwa zimefanana na sifa za viumbe. Qal, amesema tena Sheikh, wa hal yunkiru aqilun, je atapinga mwenye akili, anna sabiqa ila alfahmi almutabadir likulli aqil, kwamba lenye kutangulia kwenye ufahamu lenye kuja haraka, anna sabiqa ila alfahmi, kwamba lenye kutangulia kwenye ufahamu, almutabadira, lenye kuja haraka, likulli aqil, kwa kila mwenye akili, huwa munafatu alkhaliq lilmakhluq fi dhati, ni kutofautiana. Almunafatu tutafsiri kwa maana kutofautiana, kwa maana ya mubayana, mughayara, mukhalafa, ni kutofautiana muumba na kiumbe, fi dhatihi, katika dhati yake, wa jamii sifatihi, na sifa zake zote. La, hapana.
Wallahi la yunkiru dhalika illa mukabir, na apa kwa Allah hata lipinga hilo isipokuwa mukabir, mwenye kutaka kuleta ubishi, mukabir, muanid, kutaka kuleta kibri kile. Lakini hapa anakusudia yule mwenye kuleta ubishi. Kuna kitu cha almukabara, almuanada. Waljahilu almuftari, na mjinga mwenye kuzua, alladhi yaz'umu, za'ama yaz'umu, za'ama alladhina yaz'umun, ni za'ama yaz'umu, alladhi yaz'umu so yaz'amu min az-za'ama, sio hiyo, ni ya za'ama yaz'um, kudai. Za'ama alladhina kafaru. Alladhi yaz'umu anna dhahira ayati as-sifati, kwamba dhahiri ya aya za sifa, la yaliqu billah. Mjinga muftari ambaye anadai kwamba dhahiri ya aya za sifa hazilingani na Allah, li'annahu kufrun wa tashbihun, kwa sababu hiyo dhahiri ni ukafiri na ni kumfananisha Allah. Innama jarra ilayhi dhalika, hakika hapana vingine limemkokota hilo, limemkokota yeye kwenye hilo. Innama jarra ilayhi dhalika, hakika pana vingine limemkokota kwenye hilo. Tanjisu qalbihi, kule kunajisika moyo wake, biqadari tashbihi, kwa uchafu wa kumfananisha baina al-khaliq wal makhluq, kati ya muumba na kiumbe. Ni ule uchafu ambao umetanda katika moyo wake wa kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe. Faaddahu shu'umu tashbihi, ikampelekea yeye ile nuksi ya tashbihi. Shu'um ni jambo baya, nuksi dhidi ya tafaul. Faaddahu shu'umu tashbihi, ikampelekea yeye ile nuksi ya tashbihi, ila nafi sifati llahi jalla wa ala, kwenye kuzikanusha sifa au kwenye kuzipinga sifa za Allah jalla wa ala, wa adami al-imani biha, na kutokuziamini, maa annahu jalla wa ala huwa alladhi wasafa biha nafsa, pamoja na kwamba yeye jalla wa ala hali ya kuwa ametukuka na hali ya kuwa yuko juu, yeye ndiye ambaye amejisifu kwazo, amesifu kwa sifa hizo nafsi yake, ameisifu kwa sifa hizo nafsi yake. Fakana hadha aljahilu mushabbihan awwala, akawa huyu mjinga ni mushabbihi kwanza, ni mwenye kumfananisha Allah, wa mu'attilan thaniyan, na ni mwenye kukanusha kwa mara ya pili. Fartakaba ma la yaliqu billahi ibtida'an wa intihaa, akalitenda lile ambalo halilingani na Allah mwanzo na mwisho, tangu mwanzo hadi mwisho wake. Yeye amefanya kitu ambacho hakilingani na dhati ya Allah wala na sifa zake wala majina yake. Walau kana qalbuhu arifan billahi kama yanbaghi, na laiti ungelikuwa moyo wake, walau na laiti, walau kana qalbuhu, na laiti ungelikuwa moyo wake arifan billahi kama yanbaghi, ni wenye kumtambua Allah kama inavyotakikana, muadhiman lillahi kama yanbaghi, ni wenye kumuadhimisha Allah kama inavyotakikana, tahiran min aqdari tashbih, moyo wake ni wenye kutaharika na uchafu wa tashbihi. La kana almutabadiru indahu, lingelikuwa lile lenye kuja haraka kwake, asabiqu ila fahmi, lenye kutangulia kwenye fahamu yake, anna wasfa Allahi ta'ala, kwamba wasifu wa Allah aliyekuwa ametukuka, balighun min alkamali waljalal, ni wenye kufikia mwisho katika ukamilifu na utukufu, ma kwa kiasi ambacho yaqta'u awhama, inakata dhana, ma kiasi ambacho yaqta'u awhama alaiq almushabaha, inakata dhana za mafungamano ya kufananisha, bainahu wa baina sifati almakhluqin, kati yake yeye Allah na kati ya sifa za viumbe. Fayakunu qalbuhu musta'iddan liliman, kwa moyo wake au utakuwa unakuwa moyo wake ni wenye kujiandaa kwenye kuamini, bisifati alkamali waljalal, kuziamini sifa za ukamilifu na sifa za utukufu, athabita lillahi fi alqur'ani alkarim, zenye kumthibitikia Allah katika Qur'ani tukufu, wa sunnati sahiha, na katika sunna zilizo sahihi, ma'a tanzihi attam, pamoja na kutakasa kulikotimia, an mushabahati sifati alkhalq, kuepusha na kufanana na sifa za viumbe, an Mushabahati sifati al-khalq, kuiepusha na kufanana na sifa za viumbe. Ala nahwi qawli, kwa mfumo au kwa upande wa kauli yake, sababu nahwi hapa, nahwi inaweza ikawa na maana ya jiha, nahwi ina maana ya miqdar, nahwi ina maana ya mithal. Sasa tutakwenda kwa maana ya upande. Ala nahwi qawlihi, yani kwenda kwa njia, kwa mfumo wa kauli yake. Laysa kamithlihi shay'un, hapana mfano wake kitu chochote, yani hapana kitu chochote kilicho mfano wake. Laisa kamithlihi shay'un, kwa tukiifanya kwamba kaf imekuja kwa ajili ya taakid, kutilia mkazo wa kukanushwa mithlia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana mfano wake Allah kitu chochote, yani hapana kitu chochote ni mfano wake. Lakini pia baadhi ya wanawachuoni wanatafsiri kwa maana ya mithli, kwa maana ya wasfu, ikawa kafu ya tashbihi vile vile na wala haikuja kwa ziada. Kwa hiyo hapana mfano wa wasifu wake kitu chochote, yani hapana kitu chochote kilicho mfano wa wasifu wake. Wa huwa as-sami'u al-basir, na yeye Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala, yamefika mwisho maneno yake rahimahullahu ta'ala, maneno ya Sheikh Muhammad Al-Amin, Muhammad Amin Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala, wanaochuoni katika wanaochuoni wa huku Mauritania, ambaye alihamia katika mji wa Madina akafanya makazi hapo hapo zamani, wakati wa miaka ya nyuma, 50 60 mpaka 70, alifariki mwaka 73 rahimahullahu ta'ala. Na katika waalimu amewasomesha mashekhe wengi wa Madina, miongoni mwa aliowasomesha ni Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen wakati alipokuwa akisomesha katika Mahad Riyadh, Mahad Al-Ali huko Riyadh. Lakini pia Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi na wengineo, kina Sheikh Atiya Salim na wengi wengi katika watu waliosoma Madina katika miaka hiyo ya 60, na bali katika Al-Masjid An-Nabawi amewasomesha watu wengi sana, na alikuwa ni al-maktabatul mutanaqila kama wanavyosema, kama anavyomsifia Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen. Anasema siku hiyo Sheikh Muhammad Amin ameletwa darasani, wao ni wanafunzi kina Sheikh Ibn Uthaymeen. Kwanza wakamshangaa mandhari yake alivyo, ni mtu bedui hivi, kutoka huko Mauritania, mbona kaitwa mzee hapa yuko hivi? Wasema alipoanza kusema subhanallah, ni almaktaba almutakamila almutanaqila, ni maktaba kamili inayotembea, mobile. Kwa ukibofya tu tayari. Na ukisikiza baadhi ya darasa zake zile za zamani, yeye ashiki kitabu. Na pia inasemekana tafsiri iliyoandika Adwaul Bayan, yeye hakukaa kuandika, yeye kasema tu. Wanafunzi ndio walikuwa wakiandika. Sheikh Atiya Salim ndio alikuwa akiandika, ndio muqayyid bali. Kwa hiyo zile ni fawaid walikuwa wakiandika, mingine yanawapita, yeye anamwaga tu, qala Allah ta'ala, sema qala shair, qala hivi, yeye asema tu. Kwa hiyo kile mtakachokiokota ndio hicho hicho. Farahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo alikuwa ni mwana wa chuoni wa kisawa sawa, na katika watu walikuwa wakistafidi kutoka kwake ni Sheikh Ibn Baz, pamoja na ilmu yake nyingi, lakini alikuwa akikiri fadhila zake. Na jambo la ajabu, Sheikh Al-Amin alikuwa anasema sijawahi kumuona mtu anayejua faraid kama Ibn Baz, na elimu yake yote aliyokuwa nayo. Farahmatullahi ta'ala alayhima. Na kuna kauli zinazungumzwa, sijapata uhakika wa jambo hili, lakini baadhi ya mashaikh na wengine wanazungumza kwamba alipokuja Madina alikuja na itikadi yake ya Kiash'ari kutoka nao huko kwao Mauritania. Mauritania ni nchi iko magharibi mwa Afrika au kaskazini magharibi mwa Afrika, huko nchi ya Kiarabu, lakini iko mbali kabisa magharibi al-Arab. Nadhani inafahamika, wale wanajua jiografia wanajua kuna nchi inaitwa Mauritania. Sasa wale asilimia kubwa ni Ashaira katika itikadi yao, Lakini wanatabanna madhhabi ya Malik katika masala ya furu'. Wale wameingia Madina na alivyo na elimu alionayo na atakajadiliana naye ili kumkinaisha kwamba sasa bwana wewe achana na itikadi hii. Kama ilikuwa ni jamaa mmoja tukaja tunaweza kumkinaisha kumpa dalili, lakini huyu utamfanyaje? Kwa hiyo kilichofanyika kwamba bwana wewe hebu vihakiki vitabu vya Ibn Taymiyyah, chukua hii Bayan Talbis al-Jahmiyya, Tadmuriyya, Wasitiyya, Alhamawiyya, hizi majmui fatawa, hebu soma hizi, hakiki kile ambacho kiwa cha haki kithibitishe. Kuna kauli hiyo inasema. Kwa hiyo akawa amechukua ili avifanyie radi vitabu vya Ibn Taymiyyah, akajifanyia radi mwenyewe, akatoka yeye faidha huwa salafiyul mu'taqad, kwa sababu ni mtu anajua masala ilmu al-kalam na falsafa na ilmu za mantiki kwa kiasi kikubwa sana, na ushahidi ni kitabu chake kile Adabu al-Bahth wal Munadhara, ambacho ni kitabu ameandika katika masala ya elimu ya mantiq na masala ya munadhara. Kitabu zamani kilikuwa kikisomeshwa Jamia Islamia, kinazungumzia mabahithi ya elimu ya mantiq na muqaddimat mantiqia na masala ya elimu ya al-munadhara, kwa sababu elimu al-munadhara ni ilmu, ni fani katika funun. Sasa ukisoma kile kitabu utajua miqdari yake. Lakini pia ameandika kitabu ile Dafu Iham al-Ittirab, aya zinazoonyesha kama vile zinagongana na namna jawabu alivyozileta. Na kitabu hiki kimechapishwa mustaqil, lakini pia kipo ambacho kimechapishwa pamoja na Adwaul Bayan katika baadhi ya chapa. Kwa hiyo ni vizuri kwa talibul ilm akaivisoma vitabu hivi katika tafsiri zilizokuwa nzuri zinazotafsiri Qur'ani kwa Qur'an, ni tafsiri yake Adwaul Bayan fi Idahi al-Qur'an bil Qur'an, na ndani yake kuna hiyo dafu ihami al-ittirab. Ni sehemu mabahathi nzuri sana kwa talibul ilm kuisoma na kukariri kusoma. Kwa hiyo watu wajitahidi kusoma vitabu. Haya maneno yamo ndani ya tafsiri yake. Na kadhalika ana kitabu, si kitabu, yeye aliandaa tu pamphlet kwa ajili ya kuwasomesha wanafunzi elimu ya usul fiqh, lakini kitabu kikubwa chasomeshwa ya jamiati huko chaitwa Mudhakkiratu Usul al-Fiqh. Yeye aliandika tu kwamba hii itawasaidia wanafunzi kuhifadhi masala ya usul fiqh. Alifanya kama ikhtisari ya kitabu cha al-Imam Ibn Qudama chaitwaje Rawdatun Nadhir wa Jannatul Munadhir. Kwa alipotazama akaona hii kitabu kigumu kwa wanafunzi, ngoja niandike ikhtisari hapa, pamphlet hii watahifadhi. Kumbe ndio kitabu chahitaji sharhi maarufu, kitabu kinasomwa Jamia Islamia katika baadhi ya kulliyati katika usul fiqh. Farahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Tatosha leo au tumalizie hapo? Tutakuja aljawabu athalith. Nimalizia wal Ash'ari wa Abu al-Hasan. Naam. Au tujalie darasa mustaqil hii, kunahitaji maelezo hapa kuhusiana na Abu al-Hasan al-Ash'ari, na insha Allah tutafululiza kusoma kuhitimisha hiki kitabu, tusome mpaka tuhitimishe, alafu tutarudi katika zile zilizobakia katika majalisi zetu, kiasi cha majalisi mbili. Lakini tumalize kwanza yaliyomo kwenye hiki kitabu, alafu tutakuja kwenye majalisi zetu za rudud insha Allah. Kwa kama tutatumia siku tatu, siku nne au wiki nzima hii ikaisha kwa ajili ya kukamilisha hiki kitabu, alafu tutarudi katika rudud insha Allah. Kwa hiyo kesho tutakuja kusoma masala ya al-Imam al-Ash'ari Abu al-Hasan rahimahullahu ta'ala na maelezo ambayo yako hapa na kile kitakachowezekana katika tutakavyofuatia. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Watu wajitahidi sana kusoma vitabu vya maulama vya mashaikh, vina faida sana, vinakuza maarifa na akili, hasa vitabu vya Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti rahimahullahu ta'ala. Nasallallahu al-afiyah wassalam.